Sana kwa jambo moja la miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo ameyafanya katika kata yetu ya Vingunguti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana na tunampongeza sana. Kazi alizozifanya katika kata hii ni kubwa sana. Na hapa tumeanzia na mikopo. Tumepokea takriban bilioni 2 fedha ambazo alizimilisha yeye mwenyewe. Mama Samia oye! Kwa hilo tunamshukuru sana. Lakini kubwa zaidi tuna changamoto kubwa ya miundombinu. Na hapa nisiwe mchoyo wa fadhila. Kwenye mradi wa DMDP ambao una kilomita takriban 46 ambazo wilaya Ilala Mheshimiwa Rais amezileta, kata yetu ya Vingunguti tumepata takriban barabara 6. Mama Samia safi! Mama Samia oye! Kwa hiyo tufikishie salamu kwenye miaka hii mitatu ya kwake yeye, sisi tumeweza kunufaika sana kwenye mradi wa DMDP ambao muda sio mrefu utaingia ndani ya kata yetu ya Vingunguti, ambapo utaenda kubadilisha mandhari ya mji. Tutakuwa na barabara za mitaani, tutakuwa na mifereji mikubwa, lakini vile vile tutakuwa na taa za barabarani. Lakini katika hii miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo leo imetukutanisha hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tufikishie salamu. Machinjio yetu ilikuwa na fezi mbili. Fezi 1 tumeshaimaliza, bi maana kujenga jengo na kuweka mitambo. Fezi 2 ni uwekaji wa cold na AC mle ndani. Kwa hiyo katika Tanzania sehemu pekee ambayo wao waliipenda ni Vingunguti. Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais, yeye ametoa bilioni 2 ya kumpa mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa cold room. Na hivi tunavyozungumza na wewe tayari cold room 3 zimeshakamilika, bado cold room 4, na tunatarajia mwezi wa 6 watakuwa wametukabidhi ufungaji wa cold room. Nani kama Mama Samia? Maana yake zile zinakamilishwa, tutakuwa sasa tunasafirisha nyama nje ya nchi. Lakini nikiishia hapo, huwezi ukawaleta wageni Mheshimiwa Mwenyekiti, alafu nje ya machinjio kunakuwa na mazingira mabovu. Pale tuna soko ambalo tunalijenga. Soko lile tumelisimamisha, kuna ongezeko la takriban milioni 180. Mwanzo tulikuwa na fremu za maduka 18, sasa hivi tunakuwa na fremu za maduka takriban 36. Maana yake ni kwamba tunataka wafanyabiashara wengi wa majengo waweze kuingia pale, na pale kutakuwepo na kina mamalishe, kutakuwa na wachonga vinyago, lakini vile vile tutakuwa na ndugu zetu hawa wanyakahawa kina Kibunda watahamia pale. Maana yake ni mji ambao unaenda kuchangamka. Kwa hiyo tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, zaidi ya milioni 500 pale amewekeza katika mradi ule wa soko la machinjio. Lakini hivi ninavyoongea na wewe, wakandarasi wetu wapo site wanaweka tiles katika mashule yetu. Shule ya Mtakuja ambayo mlezi wake ni mtaa wetu wa Mtambani. Mheshimiwa Rais pale ameingiza takriban milioni 168 laki moja na elfu kumi na moja elfu. Mama Samia oye! Pale katika bilioni 2.2 alizozileta kwenye jiji la Dar es Salaam, pale amewekeza takriban fedha hizo kwa ajili ya madarasa matatu. Madarasa yale kihistoria tokea tutokee huko Vingunguti yetu ya nyuma, madarasa ilikuwa yanavuja. Lakini vile vile ukiingia kwa watoto wetu chini ilikuwa hakuna floor kwa kifupi. Kwa mzazi alikuwa anagharamika mtoto kumfulia nguo mara kwa mara. Mheshimiwa Rais ameleta fedha hizo. Maana yake tunapiga bati mpya, tunaweka gypsum, lakini chini tunaweka tiles. Mama Samia safi. Lakini hakuishia hapo. Shule ya Kombo anatujengea madarasa yasiyopungua takriban 11. Madarasa haya 11 yataendana na gypsum, lakini yataendana na kupiga floor mpya, ripu, lakini vile vile chini anaweka tiles. Kombo kuna takriban milioni 150 na mkandarasi yuko site. Lakini hakuishia shule hizo. Shule zote nne za msingi Mheshimiwa Rais ametuletea madawati takriban 700. Tulipotokea huko nyuma, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya, huwezi kuamini watoto walikuwa wanakaa chini. Leo hii swala la kukaa chini watoto Vingunguti yetu imekuwa ni historia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na siha njema. Mama Samia oye! Kwa hiyo tunapozungumzia miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya Ikata amefanya mambo makubwa sana. Lakini vile vile watakumbuka wakazi wa Mtakuja na ndugu zetu wakazi wa Mtambani. Tuna ule mfereji ambao unaita Titanic. Mfereji ule mwenyekiti ulikuwa ni kizungumkuti. Na kila tukiweka ahadi ya kujenga inakuwa ni kama ndoto za alinachi. Jiji tulitenga takriban milioni 100.
Mheshimiwa Rais alituma watu wake kutoka Ikulu kabla hajaziruhusu zile fedha, wakafanya utafiti pale, wakaja kugundua pale kuna kilomita 1.2. Ina maana mfereji unaanzia kwa ndugu zetu pale wa Uzambuzi Titanic unakwenda hadi Sinai, na sisi tulipiga hichi kipande cha Vingunguti. Mheshimiwa Rais akasema ataongeza milioni 220, na hivi ninavyoongea na wewe mtendaji kata huyu yupo, kuanzia kesho tutaingiziwa na Dr. Samia takribani milioni 100, milioni 220, jumla ile milioni 320. Ule mradi utaanzia Titanic hapa kwenye mbuzi hadi maeneo ya Sinai. Lakini hadi hivi sasa tumejenga kipande cha takribani mita 435 na mkandarasi tunashukuru Mungu ameweza kukikamilisha na mfereji ule uko vizuri sana. Kwa hiyo tupelekee salamu, tunamshukuru sana. Maana yake nini? Mfereji ule utakapokamilika na wakandarasi tumekubaliana tutatumia force account. Kwa hiyo leo nikupongeze sana mtendaji na meneja wa kanda. Timu imekaa na imekubaliana kesho panapo majaliwa supplier ataanza kuleta vitu na kesho kutwa mkandarasi ataingia site kumaliza phase 2 ya mfereji kuelekeza kwenye eneo la wauza mbuzi tunapaita pale maeneo ya Titanic. Mama Samia oye! Kwa hiyo faida itakayopatikana, maji yote yatakuja sasa yatakuwa yanaingia kwenye ule mfereji mkubwa na maji ya Mtambani yote yatakuwa kwenye mfereji ule mkubwa. Na bahati nzuri mifereji hii tunayoijenga itatofautiana sana na ile miaka ya nyuma ya zamani ambayo ilikuwa urefu wake kama ugoko wa kakangu mwenezi wa Butiama, ndio ilikuwa inaishia pale. Lakini kwa sasa hivi maana yake itafikia kwenye kifua. Kwa hiyo hata mtoto mdogo anaweza akazama mle. Kwa hiyo mwenyekiti, nadhani hilo utakuwa ni ukombozi mkubwa sana. Lakini funika ya yote, na hapa tumpongeze na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametegua kitendawili cha Vingunguti. Ukiacha mradi wa DMDP, tuna Titanic A na Titanic B. Titanic A ni hapa unapouza mbuzi, unapita Mata, gesi sasa hivi imeuzwa, unaelekea kwenye chuo cha shehe wetu Shebilo. Pale Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa faida yako ni kwamba tayari design ishakamilika na tunatarajia kuanzia kesho kwa wale ambao wanatumia ile mifumo yetu mipya wanaweza kaona tenda hiyo pale tunatangaza ujenzi wa barabara ya zege. Mama Samia oye! Kwa hiyo kiasi cha fedha sitakiwi kukitaja kwa mujibu wa kanuni na taratibu ili mtu asiye akabeti kwenye kile kiwango. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais anaijenga hii barabara ya Titanic B tumeita jina hilo, ambayo inapita pale kwa Mzee Maleta, na hiyo tulifanya ziara mimi na wewe na DC na tukaiona ile hali. Mheshimiwa Rais amepokea kilio kile. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana namna unavyoipambania Vingunguti. Hii barabara inatokea kwa Mzee Maleta inakuja inakutana na hii pacha ya Mata. Tunaiacha hii barabara ambayo inatokea Sheli kushuka Trampo inakuja Mirembe hadi huku kuelekea PMM. Pale ni mradi wa DMDP, ina maana pale hatutapagusa. Kwa hiyo vipande hivi vyote vitapigwa barabara ya zege. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo kuanzia kesho, kesho kutwa na wanaoendelea mtaweza kuangalia kwenye mitandao.
Kwa heshima ya mstahiki meya, nisema nitaka niseme niweke wazi, maanake baadaye nisiposema yasije kumkuta mambo ikaonekana akajipendelea mwenyewe. Kwa mtaa wa mstahiki ambao wanakaa pale kwa mia mtaa mpya ambao wanajitokeza mpaka hapa machinjioni, nikasema mstahiki meya, pamoja na kwamba unafanya kazi kubwa sana kwenye halmashauri hii, unapendelea sana madiwani wa maeneo mengine, lakini unapokaa wewe pamoja na kata yako si pazuri sana. Ni kweli mitaa mingine hiyo itajengwa kwa DMDP, kwako DMDP hakuna, tunafanyaje mstahiki meya? Kwa hiyo nikamchukua tukaenda kwa naibu spika. Naibu spika akaongea na waziri wa uchukuzi na mimi wa miundombinu ujenzi, Mr. Bashungwa. Barabara ambayo anakaa mstahiki meya kwa darajani sasa hivi na kutokea hapa machinjioni itajengwa, walao mstahiki meya anayapite vizuri, sio anafagilia watu wengine. Niseme wewe. Kwa hiyo hili sio la mstahiki meya kujipendelea. Hizi ni watu maswaiba wake ambao tunaona saba naye tumuonea huruma kwa yeye anavyojiweka hali ile wakati hali yake sio ile. Kwa tumuombea kwa wakubwa angalau nao mtengenezee barabara yake. Niseme wewe. Kwa hiyo nitaka niweke wazi, manake tena baadaye isiwe nongo ya Kizalamu hajipendelea mwenyewe, kajengea mwenyewe, hapana. Yeye kapiga debe DMDP huku. Maana huku ya kwa Hapa Sheli na kwenda mbele na kadhalika, ambako utajengwa barabara za lami, mifereji na kadhalika. Lakini pia lingine ambalo tumechukua kama siasa ya wilaya, Mstahiki amezungumza kwamba hospitali yetu, zahanati yetu lazima tuiboreshe angalau ikidhi mahitaji ya machinjio ambayo ya kimataifa. Lakini bado kwa hadhi ya Vingunguti na hadhi ya Mstahiki Meya hatuwezi kuwa na vivulu kama vile kama wasema wazalamu. Wala angalau tupate basi angalau ghorofa moja ijengwe, angalau ionekane na wadi ziwe nzuri. Kwa nini Mnyamani iwepo isiwepo Vingunguti? Sisi oye. Kwa sisi tutaona kumwombea kwa mkurugenzi na serikalini, angalau Vingunguti basi sio vivulu vile, tujenge angalau ghorofa moja, angalau wana Vingunguti wapate huduma bora zaidi.